Ni kama alama za nyayo zinazobaki mahala pitapo mtu. Historia za kweli ni tofauti na hadithi za kubuni. Huacha alama zinazoweza thibitika katika uhalisia. Japo upo uhalisia ambao kwa akili ndogo ni sawa na maneno ya kufikirika. Vipo viumbe viliwahi kutembea juu ya mgongo wa dunia, wanyama wakali waliopewa akili isiyo ya kawaida, wakaishi kama miungu kwenye dunia na kutia hofu kwa kila aliyekuwa hai. Unahisi kama simba au chui wangepewa uelewa na tabia alizonazo binadamu ingekuwaje? Vipi kama wangevuka mipaka yao na kujaribu kuishi sehemu yoyote ya dunia, kutawala, kujulikana au kuogopewa kwa uwezo waliokuwa nao? Basi hapo zamani walikuwepo viumbe wa namna hiyo wanaoaminika kuathiri uasilia wa dunia sasa. Huyu ni kiumbe wa namna gani hadi hekaya yake iwe alama kubwa na ya muhimu kwa wafuasi wa Freemason? Ushuhuda wa historia yake umezungumziwa pande nyingi za dunia, ikiwemo Ugiriki, Misri, kusini mwa India, Burma, Thailand, Sri Lanka, Ethiopia, Mesopotamia, Ufaransa na kadhalika. Leo katika episodi ya pili ya Story za Kutisha nitamwongelea dubwana liitwalo Sphinx lenye mwili wa simba, kichwa cha mwanamke, mbawa za tai na akili zaidi ya binadamu wengi. Mimi naitwa Ibrahim Nuhu. Karibu katika Swahili Short Stories. Kisa cha dubwana huyu tumepata kukisikia kutoka katika simulizi ya maisha ya mfalme Oedipus. Dubwana huyu anadaiwa kuwa na mwili wa simba, kichwa cha mwanamke na mbawa za tai. Maumbo kama haya ya mchanganyiko sasa wanasayansi wanajaribu sana kuyarudisha kwa kufanya mchakato unaojulikana kama hybrid na kusababisha kuwepo kwa wanyama wapya wenye asili ya wanyama tofauti. Mfano kama mnyama aitwaye Jeep ambaye ni nusu mbuzi na nusu kondoo, au Tigon mwenye asili ya chui dume na simba jike. Bado wanaumiza vichwa kutengeneza mnyama aliyechanganyika na binadamu, yaani kama nguruwe aliyechanganyika na binadamu au simba mwenye asili ya ubinadamu. Wakifanikiwa, basi tutarajie kiumbe huyu aitwaye Sphinx kurudi duniani. Basi katika zama hizo alikuwepo Sphinx. Hebu nikupe story kidogo umfahamu kiumbe huyu. Kipindi Oedipus akiwa anasafiri huko Thebes, alisikia kuna kiumbe wa ajabu anayetishia amani ya watu. Oedipus alitamani kupandisha jina lake kwenye orodha ya mashujaa, na hapo ndipo tulipotambulishwa kwa dubwana hilo la ajabu liitwalo Sphinx. Dubwana huyo alikuwa akisimama katika jiwe kubwa katika lango la jiji la Thebes. Kiumbe huyu wa ajabu alitengeneza kitendawili ambacho aliwauliza watu mbalimbali na walioshindwa aliwafanya kitoweo. Kitendawili hicho kilikuwa mtego kwa binadamu wengi waliokutana na Sphinx. Hivyo wengi waliuawa, na habari za kiumbe huyu zikamfikia kaka wa mfalme wa Thebes ambaye aliitwa Creon. Ulikuwa wakati ambao falme ilikuwa ikiomboleza kifo cha mfalme wa Thebes. Ndipo Creon, kaka wa mfalme wa Thebes, akatangaza na kudai kuwa mtu yeyote atakayemuua Sphinx atamuoa dada yake. Kwa maana hiyo, mtu huyo atafanywa mfalme wa Thebes. Baada ya Oedipus kupata taarifa hiyo, akaamua kujitoa ufahamu na kulifata dubwana hilo. Alipofika mbele ya Sphinx, kama ilivyo kwa watu wengine, kiumbe huyo akamuuliza. Asubuhi anatembea na miguu minne, mchana anatembea na miguu miwili, jioni anatembea na miguu mitatu. Ni kiumbe pekee anayeweza kubadili namba ya miguu yake, lakini namba inapokuwa kubwa ndipo anapokuwa na spidi ndogo na kuwa dhaifu. Baada ya Oedipus kufikiria kwa makini, akapata jibu na kumweleza kiumbe huyo aliyekuwa amejiweka tayari kumfanya Oedipus kitoweo chake, kwani alidhani kijana huyo asingeweza kukijibu kitendawili hicho. Oedipus akajibu kuwa kiumbe hicho ni binadamu. Wakati wa asubuhi ni wakati wa utoto, na binadamu anakuwa anatembelea miguu pamoja na mikono, hivyo idadi yake huwa minne. Mchana ni wakati wa ujana na ni wakati binadamu anakuwa na nguvu, kipindi hicho anatembea kwa miguu miwili. Na jioni ni wakati wa uzee ambapo binadamu hutembea kwa msaada wa fimbo na kufanya idadi ya miguu yake iwe mitatu.
Oedipus alipomjibu, kiumbe huyo akastaajabu, kwani hakudhani kama kuna binadamu angekuja kuweza kupatia kitendawili chake. Hivyo akajisikia aibu kubwa na kuamua kujiua mwenyewe, kwani aliona amedhalilishwa sana na binadamu mwenye akili zaidi yake. Kutokana na historia yake, kiumbe huyu amekuwa alama ya utambuzi wa mambo, maarifa na ujuzi wa siri. Hivyo hutumika katika mahekalu ya Freemason kulinda siri zao, wakiwa na maana ya kuwa yeyote atakayeingia anatakiwa awe na siri ya chama au maarifa ya miungu inayoishi ndani ya jengo hilo. Kitendawili chake kimekuwa kikitumika kama kiashiria cha baadhi ya tamaduni wanazofanya kwa vitendo. Hekaya na alama yake huashiria mengi yaliyofichwa gizani. Kusini na kusini mashariki mwa bara la Asia, kiumbe hicho kimetukuzwa kama mungu na kuitwa majina mengi tofauti kulingana na tamaduni. Japokuwa inaaminika alikufa kwa kujiua, lakini huo haukuwa mwisho wake. Kiumbe huyo alikuwa na mtoto anaitwa Chimera, mtoto ambaye alikuja kuwa hatari zaidi, alitaabisha wafalme na wafalme na hofu ikaikumba dunia. Na iliaminika hata lilikuwa likisababisha vimbunga, ajali za meli na majanga mengine ya asili. Lakini hiyo ni stori ya siku nyingine. Hii ni episodi ya pili ya Story za Kutisha. Subscribe katika chaneli hii kwa stori kama hizi pamoja na stori mbalimbali kama stori za Afrika, stori za Biblia, stori za mipango ya siri na nyingi nyinginezo. Wakati wote ulikuwa na mimi Ibrahim Nuhu. Hii ni Swahili Short Stories.